TBT tunakumbuka vitu ya zamani. Moja kati ya vitu ambayo nimewahi pia zamani ni wizi.
Mm-mm. Wizi. Wizi.
Wizi.
Like a thief.
Yes, yeah.
Umeiba.
Nakamata kitu ya mtu, ila hiyo kipindi nilikuwa bado niko mdogo.
Umeiba nini?
Mwenye wa mwaka 10 na kitu hivi, under 15.
Peti.
Kufatana ile mkumbo. Siku tukatoka tukaenda kwa rafiki yangu moya hivi. Au kwa kusanya kama watoto wa 10. Sasa mimi siko na uzoefu ya wizi. Tukaenda kuiba ndege.
Ndege.
Hii ambayo iko nafugwa ndani.
Kuku.
Ate wanapaa juu hivi.
Ndege. Wale njiwa.
Njiwa. Tumefika pale tukaingia.
Peti.
Mimi tena sasa ndo niko mdogo mdogo na mwili ndo nikatangulizwa bandani mimi na mwenzangu. Tumeingia sio kazi yetu, tunachukua ile manjiwa tunatupa nje. Sasa mwenye njiwa kumbe alikuwa anakuja akatokea, wale wote wakakimbia.
Oh my.
Nikabaki mimi nikatulia. Sasa yule akahisi watu ila mbona kama panao mtu. Sasa naye yuko naogopa sababu usiku giza, akakwea pale. We nani? We nani? Sasa unajua tena kila watoto. Nyau. Nani? Nyau. Nani? Nyau. Nani? Nyau. Sasa nikaona kama yuko nauliza sana. Nani? Minyau. Nyau tena yuko naongea na minyau tena. Nilitandikwa. Ndio ukiangalia hapa kama utosi iko na vimbe. Mpaka leo hii haijateremka. Minyau. Nikaacha tena na wizi tangu pale.
Nimecheka sana.
Nacheka matatizo yangu.
Nafurahishwa. Kia Mungu jamani. Da.
Minyau. Anajitambulisha.
Taweza minyau. Minyau.
Minyau.
Hapana jamani. Da, mambo ya TBT waga yanatupa raha sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.